Karibu sana kwenye Pata Ufahamu ili tuweze kujifunza mambo mbalimbali ambayo Mungu amekusudia siku ya leo na yatatujenga katika maisha yetu ya mwilini na ya rohoni pia. Wadhamini ni kanisa la Christian Gospel Revival Assemblies GRA. Leo Jumanne hakuna ibada kanisani. Leo ni siku ya wanawake ama kina mama saa 9:30. Jumatano kesho hakuna ibada, kesho ni siku ya zoni, yani makanisa ya nyumbani. Alhamisi na Ijumaa ni siku maalum kwa ajili ya ibada ya maombi na maombezi ambayo inaanza saa 8:30. Ni kwa ajili ya watu wote mahala popote pale ulipo. Kwa hiyo jiandae mapema, maana watu mnaulizia maombi. Nije ofisini kuna maombi. Maombi ni kanisani Alhamisi na Ijumaa. Jumapili ibada inaanza saa 2:30 asubuhi. Mimi naitwa Lucia Sylvester Nyamasheki, studio nipo na mtu wa Mungu. Shalom shalom mtu wa Mungu.
Shalom.
Shalom Maranatha, karibu.
Amina. Basi tuende tukamshukuru Mungu kwa ajili ya kutuamsha na kutupa kibali kingine au nafasi nyingine katika maisha. Baba unayeishi na kutawala mbinguni na duniani, uliyejaa wingi wa sifa, maana sifa ndiyo kao lako, utukufu wako, heshima yako, na wewe unakaa katikati ya sifa. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo uliyoifanya kwa utukufu wako. Ninakushukuru kwa wema wako uliotutendea mimi pamoja na mtangazaji na msikilizaji wangu popote pale alipo. Umeniamsha nikiwa mzima, mwenye afya njema. Umeweza kunitunza, kunilinda usiku, pamoja na mambo mengi ambayo yanapita. Nilipolala umeniuisha na kuniamsha nikiwa mzima. Baba, nakushukuru kwa sababu wewe ni mwema siku zote za maisha yangu. Hujawahi kuniacha wala kunipungukia, na hata hujawahi kunisahau. Ndio maana leo katika orodha ya walioishi au watakaoishi, na mimi nimo na mtangazaji wangu wa zamu pamoja na msikilizaji wangu. Ndio maana leo tuko hai. Tuko hai kwa sababu unapenda na unatupenda ili sisi tukutii na tuendelee kukuinua na kukutukuza na kukusifu katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Leo tutakuwa na somo linasema ukiwa na kiasi utafanikiwa. Katika maisha kuna jambo ambalo huwa watu hawalijui, na watu wengi sana kuna mahali wamefika wameshindwa kufanikiwa, au wamekata tamaa, ama wamezozana na watu wenzao au wenzi wao kwa sababu ya kukosa kiasi. Hiki kiasi kwa lugha ya Kiingereza inaitwa self control. Kiasi ni kujizuia. Kiasi ni tendo la rohoni ambalo linamsaidia mtu kujizuia kwa ajili ya mambo ambayo labda yangelipuka au yangeweza kuinuka na kusababisha labda migongano au athari katika jamii inayomzunguka. Kiasi ni speed governor au speed limit. Ndio maana hata kwenye magari, gari imewekewa kiwango cha spidi kwamba mwisho, ndio maana ya limiti 180 kilomita kwa saa mwisho. Magari makubwa yale ya wakubwa yanaenda mpaka 280. Kwa nini wameweka speed governor au speed limit? Na Mungu alipomuumba mwanadamu aliweka kitu hicho cha kumwezesha huyu mtu Kuishi maisha ambayo yatamwezesha kutokuvuka mipaka. Ndio maana ya kiasi. Kiasi kwa tafsiri nyingine ni uwezo wa kujidhibiti. Unapojidhibiti juu ya mambo, vitu, matendo, ili usipitilize mipaka, ili utende au jambo lile litendeke katika sehemu hiyo au eneo hilo. Ndio maana ya kiasi. Kuna kula kiasi, kuna kupenda kiasi, kuna kucheka kiasi, kuna kulia kiasi, kuna kuhuzunika kiasi, kuna kutembea kiasi. Bila kiasi, maana yake utashindwa kujidhibiti au kujizuia kufanya mambo mengine. Nimesema bila kiasi huwezi kufanikiwa katika maisha. Ukiona mtu amejenga nyumba, maana yake kuna vitu vingine alijinyima kwa sababu ya ile self control. Kuna vitu vingine alijizuia kuvifanya, akaamua kufanya jambo moja mpaka lilipokamilika ndipo alipoanza jambo jingine. Katika imani ya Kikristo kuna matunda 9, na hili tunda linakuwa la mwisho katika matunda yote ambayo Mkristo amepewa ili yamuongoze au yamuelekeze katika mapenzi ya Mungu. Kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 anasema hivi: lakini tunda la Roho ni kwanza ni upendo, pili ni furaha, tatu ni amani, sita ni uvumilivu, tano ni uvumilivu, sita ni utu wema, saba fadhili, nane uaminifu, tisa upole, kiasi. Ili ni tunda la mwisho ambalo halitajwi kama zile matunda 9. Hili ni tunda la 10. Upendo 1, furaha 2, amani 3, uvumilivu 4, utu wema 5, sita fadhili, 7 uaminifu, 8 upole, 9. Okay. 9, matunda 9. Hiki kiasi katika mambo hayo, juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Kwa hivyo ukianza kuangalia watu ambao walifanikiwa, ina maana ili tunda liliwasaidia kujidhibiti. Ikiwa na maana ukipungukiwa hicho kiasi ni uthibitisho mojawapo ya kwamba ndani yako Roho wa Mungu hakai na wala huna Roho wa Mungu, kwa sababu ulimwengu huu tulionao una mambo mengi, na haya mambo mengi pengine sio mabaya, lakini yanapopitiliza matumizi yake yanaweza yakabadilika yakawa mabaya. Na sumu kubwa sana ambayo imewaua watu wengi kuliko matendo yenyewe mabaya. Kwa hivyo nimesema hivi, kiasi au bila kiasi huwezi kufanikiwa. Unaweza ukasema mimi nimefanikiwa, lakini tunawezaje kupima uwezo wako wa mafanikio? Ni ule uwezo wako wa kujidhibiti. Kuna hasira, kuna watu wengine wana hasira, kuna wengine wanao wenye miemko, kuna wengine wenye jazba. Hasira, miemko, jazba, ulafi, uchoyo.
Vitu ambavyo vinamgandamiza huyu mtu, hata uwezo wake wa kuwaza, uwezo wake wa kufikiri, kama ili tunda la mwisho ambalo ndio linalodhibiti tabia zote na karama zote za mwanadamu alizo nazo, uwezo alionao, vipawa alivyo navyo, basi huyu mtu hatuwezi kumhesabu kwamba amefanikiwa. Kufanikiwa sio kujenga nyumba tu. Kufanikiwa sio kuwa na biashara au kuwa na pesa au mtaji. Kufanikiwa sio kusoma sana, lakini ile hali yako ya kujidhibiti inayoilinda nidhamu na zile tabia ambazo zingeweza kukufunika zikapoteza kipawa chako au zikapoteza karama ulizonazo. Tumeona Mtume Petro kuna mahali alikuwa akiwaandikia kanisa, na nilipokuwa nina tafakari ile alfajiri, kuna neno ambalo nilikutana nalo likawa linaimba moyoni mwangu, nikawa ninatafakari sana, na neno hilo lilikawa linazungumzia juu ya tieni bidii katika imani. Tunapokuwa na imani na tunapotia bidii au tunapojitahidi katika imani, kuna vitu ambavyo vinazaliwa kwenye maisha yetu ya Ukristo wetu. Na katika imani yetu kuna wema unaozaliwa. Maana mtu mwenye imani lazima awe na utu wema. Tumeziona zile karama ambazo zimeandikwa au tunda la Roho ambalo limeainishwa. Na katika wema tunaona na maarifa yamo. Katika maarifa kuna kiasi, na hicho kiasi kinazaa utauwa. Baadaye nitatafsiri maana yake nini. Na hicho kiasi saburi, na saburi utauwa, na huo utauwa uzaa upendano wa ndugu, na upendano wa ndugu uzaa upendo. Hapa katikati kuna kitu kinaitwa kiasi. Ni kama spidi governor ambayo inazuia chombo kwenda mwendo wa kasi. Kuna kengele inaitwa alarm alert ambayo inakupa tahadhari kwamba mwendo ni mrefu. Zamani kulikuwa na magari, ulipokuwa ukikimbia sana inaanza kupiga alarm au inaonyesha taa nyekundu ili usikimbie ukaja ukajidhuru. Nataka nizungumzie unapokosa kiasi, kwa nini ushindwe kufanikiwa. Maisha tunayoishi katika jamii, kwa mfano swala la ndoa au eneo la kazi, unapokuwa huna kiasi, unaweza ukaanza kukasirika au kughadhabika au kughadhabikia ile hali labda ya kutokubalika au kupendwa kwa sababu ya kukosa kiasi. Ile saburi inayozaliwa kutokana na kile kiasi, kiasi kinazaa saburi, yani ile hali ya uvumilivu wa kujidhibiti au kujizuia. Mtu mvumilivu manake ana kiasi ndani yake, na hiki kiasi kimesababisha saburi. Saburi ni zaidi ya uvumilivu ambao tunaujua. Pamoja na jambo ambalo unaliona pengine lina faida kwako, lakini unaweza ukajidhibiti ili usilifanye kwa wakati ule, Maana kila jambo linafanyika kwa wakati wake. Watu wengi waliofanikiwa walikuwa na kiasi ndani mwao, na kiasi hicho kilizaa saburi, na hiyo saburi ikazaa hali ya utauwa. Utauwa ni kujitenga na vitu vingine ambavyo pengine vingekuharibia. Tunaposema mtawa au mtu mwenye utauwa, maana yake amejizuia, amejiweka kwenye mazingira ya upekee ya kujitafakari na kuacha njia zingine na vitu vingine ambavyo vinamzunguka pengine vingemvutia, kumharibia labda biashara, kumharibia kazi, kumharibia mahusiano. Kwa hiyo kiasi kikazaa saburi, saburi ikazaa utauwa, na utauwa ukazaa upendano wa ndugu, na upendano ukazaa upendo. Nimekuwa nikitafakari sana kwa nini kuna migogoro ambayo haina sababu. Kwa nini leo watu wanafarakana bila sababu? Nataka niseme juu ya wamama walioko kwenye ndoa au wababa walioko kwenye ndoa. Mfano tu nataka kuzungumza kiasi. Bila kiasi huwezi kufanikiwa. Unapoanza kuwa na hisia au nahisi juu ya mke wako au juu ya mume wako, mbali na yale mahusiano yako na wewe au mbali na mahusiano yako na mtu mwingine, ukaanza kufuatilia nyendo, ukaanza kufuatilia maisha yake, ukaanza kuchokonoa vitu, tayari umeanza kupoteza kile kiasi ambacho kingekucontrol, ile self control ambayo ingekuongoza ikakudhibiti au ikakuzuia usipatwe na hasira au usipatwe na ghadhabu au usiingie katika hali ya kufikiria mambo mabaya. Dunia tulionayo ina mambo fulani. Naweza nikakwambia dunia haikuhitaji wewe, bali unahitaji wewe dunia. Na wewe bila kuwa na kiasi, ili dunia unayoitaka au unayohitaji haiwezi kuzalisha au kukuzalia chochote kama wewe utadhani dunia inakuhitaji. Kuna mambo mengi ambayo mwanadamu yanamfanya aweze kufanikiwa, lakini mimi nataka nizungumzie kipengele kinachoitwa kiasi. Kiasi kinasaidia au kinachangia kumfanya huyu mtu aweze kuwa na matumizi mazuri ya chakula, matumizi mazuri ya fedha, matumizi mazuri ya vitendea kazi, matumizi mazuri ya muda wake, matumizi mazuri ya ibada. Manake kiasi kina contain vitu vingi ili uweze kuvifanya vile vitu ambavyo viko kwenye time limit au muda wako ambao umepewa hapa duniani. Kile kiasi kinakufanya wewe umalize hiki, ufike mwisho, umalize kile. Ndio maana ya kile kiasi kinachozaa mambo mengine kwenye maisha yako. Kama huna kiasi, huwezi kufanikiwa. Kuna kiasi katika chakula, kiasi katika mahusiano, kiasi katika tendo la ndoa. Na ukiangalia maneno ya Mungu anasema unapokosa kiasi unajaribiwa. Na hata Mtume Paulo alikuwa anazungumzia masuala ya mahusiano kwenye ndoa, anasema mkajiane kwa kiasi ili msije mkajaribiwa na muovu. Mahali pasipokuwa na kiasi, muovu huingia pale.
Huanza kuwa control au kuwaongoza au kuwaendesha, mnapitiliza. Unapokula chakula kingi kuliko uwezo wa tumbo lako, unavimbewa, tumbo linaanza kukuuma, na wakati mwingine utalazimika kutapika ili kitoke kile kilichozidi. Kitu chochote kinapozidi kina madhara. Kwa lugha ya Kiingereza inaitwa hivi, too much of anything is harmful. Too much of anything is harmful. Chochote kinachozidi, maneno yakizidi tayari imeisha kuwa kero. Sifa zikizidi tayari zimeisha kuwa kero. Mtu akijiremba sana anageuka kuwa kama jini. Wanawake wengine wanaweka kope zinakuwa kama sijui fagio za chelewa. Wengine wanaweka dawa kwenye nywele, wengine wanasuka mirasta, mpaka wanaume wanasuka rasta. Wengine wanaweka kucha zinakuwa ndefu kuliko hata za tai. Wengine wanavaa nguo za kubana sana, yani too much of anything is harmful. Kitu chochote kinapozidi, ukipenda sana sifa, maana yake wewe unakuwa kero, watu watakuchoka. Na ukiwa na wivu sana, yani unamfuatilia mke wako kiasi kwamba hata chooni unataka usikilize anaongea na nani, hata kama simu akitoka utaibeba, utaanza kuchokonoa, utaanza kutaka kujua anawasiliana nani, utaanza kugombana na watu. Unajua wanafundisha hivi, kila mtu ana asili ya ukichaa, yaani kuna kaasili fulani ka ukichaa. Sasa ile kiasi ina control ubongo, usiwe na miemko na usipate ghadhabu na usifanye vitendo ambavyo vinaweza vikakufanya uonekane wewe ni kero katika jamii. Kukosa kiasi ndiko kumechangia wazungu wawe na homosexual, yani wenye maumbile ya jinsia moja, kuoana wanaume kwa wanaume ni kukosa kiasi. Wanawake kwa wanawake wanaitwa lesbians, ambao wao wanasagana. Hivi vitu ambavyo vinafanyika ni kwa sababu ya kukosa tunda linaloitwa kiasi. Kuna watu wengine ambao wanawaza kitendo kile kile kimoja, wanawazo wazo moja, wanawaza wazo moja, akili zao zote ufikiria mambo mamoja. Kama ni chakula, yani mtu mwingine anawaza kula, ni ulemavu. Ulemavu sio lazima mtu awe amevunjika miguu, hapana. Ulemavu ni akili yako inapolemaa kwa sababu ya kukosa tunda la Roho linaloitwa kiasi. Watu wengi unawaona hawaendi kwenye ibada kwa sababu ya kukosa kiasi. Mambo mengi yanapandana mpaka yanapitiliza, wanakosa muda wa kusali, wanakosa muda wa kumwabudu Mungu, wanakosa muda wa kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwa sababu lile tunda la Roho ambalo linamuongoza mtu huyu na kumfikia kwenye kiwango cha kutokuzidisha mambo yale ambayo anayafanya, basi anakosa muda. Watu wengi wamepungua katika habari ya rohoni kwa sababu ya kuendeleza mambo fulani fulani. Kwa mfano, tamaa za mwili, ubinafsi, choyo, kujipenda, tamaa ya mali, kupenda sifa, kupenda madaraka. Kwa hivyo hivi vitu vimepelekea kwa sababu ya mtu kukosa tunda la Roho. Biblia inasema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 7 mstari wa 29, lakini ndugu, nasema hivi, Muda ubakio sio mwingi, basi tokea sasa wale walio na wake wawe kama hawana. Hata kama una mke uwe kama hauna. Unajizuia kukaa na mke wako kila wakati. Maana yake ukikaa naye kila wakati hatafanya kazi nyingine. Ndio maana unakuta mtu mwingine anazalisha watoto, yani anatotoa mtoto ana miezi 9, mimba iko tumboni, mwingine huyu ambaye yuko tumboni huyu ananyonya na kadhalika. Unapokuwa huna namna ya kujidhibiti au una tunda lile la roho la kiasi, mke wako utamfanya kuwa punda wa dobi kila saa. Tunapoishi hapa duniani ni lazima tuone kila jambo sio jipya, tuone ni la kawaida. Na hakuna jambo jipya ambalo linaweza likaongezeka kwenye maisha yetu. Unapoona kuoa au kuolewa ni jambo la kawaida, inaweza ikakusaidia sana kuishi maisha ya utauwa au uchamungu au utakatifu. Ni kipindi kifupi sana ambacho tunaishi duniani, ambacho tunahitaji kujilimiti, kujiwekea kiasi au kuongozwa na kiasi, ili tusione mambo ni mapya. Kuna watu wengi wanazuzuka, anazukia mke wake, yaani mke wake amekuwa kama ndio ibada, aendi kanisani, ataka amzuie, akae naye, ashinde naye. Wengine biashara, yaani mtu biashara yake afungi mpaka usiku. Nataka niwaambie watu wanaofanya biashara ya pesa nao pia wao wanafunga mapema, ikifika saa 1 funga. Ni kweli tunahitaji huduma, lakini sasa hivi hali ni mbaya ya ujambazi. Kwa hivyo kama una kiasi kwenye mambo yako ya biashara, watakuteka au utatekwa au utadhurika. Lazima uwe na kiasi katika mambo unayoyafanya. Usifanye kazi kama punda. Niliwahi kufundisha nikasema, fanya kazi kwa ubora. Mwanafalsafa alisema hivi, work smart, die rich au live rich. Yaani ufanye kwa ubora, kwa kiwango, kwa kiasi. Utaishi maisha ya utajiri, utakufa ukiwa tajiri. Work hard, live poor, die poor. Unapofanya kazi bila kuwepo na limit ya kukagua ule udhibiti wa ubora wako, wa viwango vyako vya kazi yako unayoifanya. Kwa mfano mimi hapa napenda sana kufundisha neno la Mungu, lakini nilifundishe kwa ubora zaidi ili watu wamjue Mungu vizuri zaidi kuliko yale mapropaganda na makelele. Sipendi mimi kuwapigia watu makelele, kuwaudhi watu kwa sababu ya kutokuwa na kiasi, kujidhibiti katika maneno ninayoyazungumza. Kuna mahubiri, kuna mafundisho, kuna ushauri. Kama wewe unahubiri bila kutoa ushauri au bila kufundisha, maana yake utakuwa umepoteza watu wengi hapa kwa sababu ya kukosa vile viwango au kukosa ubora wa kile unacholisha watu. Standard, yani kile kiwango ambacho Mungu ameweka ndani yako kinaongozwa na kiasi kilichoko ndani yako, ili usije ukazidisha. Kwetu kuna ukoo wangu wanatuita watu ambao yani kama maji hayajajaa lazima aongeze mpaka yamwagike. Yani wanafanya kazi kiasi ambacho hawachoki, lazima ajaze mpaka yamwagike ndio aamini kabisa kwamba limejaa. Limejaa. Ule uko wa kwetu wa zamani huko zamani. Kwa nini? Yaani anataka ahakikishe kitu kimefanyaje? Kimejaa mpaka limemwagika ndio ahakikishe kwamba amefanya, au aridhike kwamba kitu kimekuwa. Ninatoa mifano hii kwamba kama sisi hatutakuwa na kiasi, mafanikio yoyote ambayo tunayatafuta hayawezi kufikiwa kama hatuna self control au kiwango cha udhibiti wa mambo tunayoyafanya. Ubora wa mambo ambayo tunayasema, ubora wa vitu tunavyovifanya, ubora wa kazi tunazozifanya ndio unaoweza kuleta tija kwa watu wengine ambao wanatusikiliza. Huwezi kubadilisha watu kama wewe hupendi mabadiliko. Huwezi kuwasaidia watu kama wewe hupendi kusaidiwa. Nimezungumza kiasi kinasababisha maendeleo au mafanikio. Nilikuwa naangalia mtu mmoja amepewa madaraka kule Kenya, ni gavana wa jimbo fulani, county fulani. Mifuko ya jimbo ni ya kwake. Magari yote ameweka picha zake, anajinadi yeye, kila kitu cha kwake. Hata viongozi wengine anaweza akafanya kila kitu cha kwake wakati ni vya wananchi wote. Kwa hivyo kiasi kimeondoka kwenye akili yake na moyo wake, amejiona kwamba yeye ndiyo kila kitu. Hakuna mwanadamu ambaye ni kila kitu. Mwanadamu yeyote anayeishi chini ya jua ni dhaifu sana kuliko hata hiyo bamia ambayo unaipika inalegea. Mwanadamu ni diligent, yani ni kiumbe dhaifu sana, kiumbe dhaifu sana, lakini ujionesha kwamba yeye ni mwenye nguvu kuliko hata Mungu aliyemuumba, kwa sababu ya kukosa kiasi. Unapokosa kiasi, unajisahaulisha, unajitoa ufahamu. Uhitaji uongozi wa Mungu, uhitaji ushauri, uhitaji usaidizi wa mtu mwingine. Unataka wewe ndio ujulikane kwamba wewe unaweza, una nguvu. Nguvu zitaisha. Utafika mahali utapata pressure, utaanguka. Mimi nimekuwa nikifanya kazi kwa muda mrefu sana, lakini ilifika mahali ikabidi Mungu anifundishe kwa matendo. Mungu anapokufundisha kwa matendo, kuna vitu vikubwa vinakuangukia ili kusema na wewe. Maana yake wakati mwingine unashindwa kuelewa, unadhani zile nguvu ulizonazo ni za kwake na ni za kwako na haziwezi kupungua. Kwa hiyo Mungu akanifundisha kwa matendo au kwa vitendo. Anapokufundisha kwa vitendo, inabidi sasa ujihadhari kwamba kwa kweli hapa ninapoelekea ninaweza nikaenda kupoteza hata yale ninayoyafanya. Kuna muda wa kupumzika, kuna muda wa kufurahi. Ndio maana anazungumza kila jambo na wakati wake, kila jambo na majira yake, au majira yamebeba jambo, kusudi limebeba nyakati, au nyakati zimebebwa na kusudi na kadhalika. Kwa hivyo Mungu akanifundisha kutulia, kusikiliza na kutafakari kile ambacho nimekisikia. Ninaposikiliza kuna majibu ya kile ambacho nimekuwa nikikiwaza au nikikipanga. Lakini ukijiendesha ukajiongoza wewe mwenyewe bila kutulia, maana kiasi kina compress, kinazuia. Ni sawasawa na maji yalikuwa ya bomba limepasuka. Siku hizi kuna gundi ambayo unaweza kuifunga maji yakaacha kuvuja kwa kasi. Kiasi kinazuia vitu vingine visilipuke. Kiasi kinazuia vitu vingine visizidi kiwango. Sisi kwenye gari kuna kichuma kinaitwa stick, oil stick. Kile ndicho kinapima kiwango cha oili ulioongeza kwenye engine, kiwango cha transmission oil ya kwenye gearbox ulichoongeza. Kama ikipungua inaonyesha kabisa kwamba imefanyaje, imepungua. Ndio naongeza, na wameweka 1, 2, 3, 4, wanasema hapa full. Ikizidi hapa maana yake utaharibu engine. Ikipungua maana yake utaharibu engine. Kwa hivyo kiasi kina control ile hali yako ya mwili, hali yako ya rohoni, kiroho chako, miemko yako, ufuraha yako na kucheka. Ndio maana utacheka, kuna mahali utafika mahali kule kucheka kutaisha, utalia, kile kilio kitaisha. Haleluya. Kwa hivyo ili mwanadamu aweze kufikia mafanikio yake lazima kuwepo na kitu kinaitwa self control. Matumizi ya pesa, matumizi ya chakula, matumizi ya mali au rasilimali ulizopewa na Mungu au vitendea kazi. Mungu amekupa mke, sio punda wa dobi, umtumie mpaka achakae. Unakuta mtoto mdogo hapa, unakuta mabinti ana miaka 20 na ngapi hapa, kishachoka vibaya mno, utafikiri kikongwe, katumiwa vibaya, kiasi hakikutumika. Watu wengine toka wamenunua magari wanayo ya miaka ile iliyopita 1990 na ngapi, wakati zile namba zilianza kubadilishwa. Ukiangalia gari nyingine ina namba A bado iko barabarani kwa sababu ya matunzo na walitumia vizuri. Kuna mwingine amenunua gari ina namba E B C, namba kutoka kwenye A B C D imekuja E. Unakuta hii gari ya namba E imeshachoka, inatoa moshi. Kwa nini? Hakukuwepo na kiasi cha kuitumia au matumizi. Kitu chochote kinapozidishwa au kinapozidi kwenye kutumika kinawahi kuchoka. Kama mimi ujana wangu ningeutumia vibaya, nikawa napiga starehe, nalewa, navuta bangi, navuta sigara, nalala kwenye mabaa huko, saizi nisingekuwepo, ningekuwa nimechoka mbaya. Lakini kiasi ambacho Mungu alikiweka ndani yangu cha kujidhibiti na kujizuia kilinisaidia mimi kuweza kuwa katika hali hii. Kwa hivyo kiasi kinatengeneza viwango, kiasi kinatengeneza ubora, kiasi kinatengeneza udhibiti wa mambo ambayo yangeweza kufanyika kinyume cha wakati au kabla ya wakati. Kwa hivyo ni muhimu sana, mwana wa Mungu, umuombe Mungu akupe kiasi. Maneno, Biblia inasema maneno yanapozidi muasi hawezi kukosa mahali pale, au roho ya shetani haiwezi kukosa nafasi pale. Kwa hiyo ni muhimu sana, mwana wa Mungu, uwe na kiasi ambacho kitakuongoza, kitakucontrol ili uweze kujidhibiti kufanya mambo mengine ya muhimu sana. Kwa hiyo ni muhimu sana tusiwe na miemko kwenye maisha, tusiwe na jaziba, Tusiwe na hasira, tusiwe na furaha kupitiliza. Imani, hata ukiwa na imani ya kupitiliza haiwezi kukuua, haiwezi kukua. Maana yake unamwamini yule anayeaminiwa ambaye ndiye ameweka tunda la Roho bila hata kukuwekea kiasi. Imani ni kweli tunatakiwa kuwa na kiasi cha imani. Kuna imani ya kuhamisha milima, kuna imani inayotenda kazi kwenye maisha ya watu, lakini pia kuna kiasi, kwa sababu huwezi kuendelea kung'oa milima kila siku, huwezi kuhamisha milima kila siku, maana kuna kiasi. Unaweza ukatumika leo ukang'oa milima au ukahamisha milima leo, lakini kesho ukaja kuihamisha ikashindikana, kwa sababu ulidhani ni wewe. Mungu ametupa nguvu, hatuwezi kutumia nguvu vibaya, kwa sababu una nguvu unaweza ukapiga kila mtu barabarani, na ndio maana zikawekwa sheria za haki za kila raia kwenye nchi. Kiasi kinatengeneza mtu kuwa muungwana, na kuwa muungwana kwa sababu ya kujidhibiti au kujizuia kwenye mambo fulani. Kiasi kitakupelekea wewe uwe ni mvumilivu au uwe na saburi katika maeneo yote ya maisha unayokutana nayo. Changamoto, majaribu yanapokuinukia, maadui wanapoinuka, kwa sababu una kiasi ambacho kitakuzuia kulipuka kujibu. Na ndio maana mtu anapokuwa ananyamaza au ni mnyamazifu, haina maana kwamba yule mtu ni mjinga au hajui, lakini ni ile self control inamlimiti ili asiingie kwenye matatizo. Matatizo mengi watu wanaingia au wanajiingiza kwa sababu ya kukosa lile tunda la kiasi. Mwaka huu nilisema hivi, lazima tuwe makini sana katika tabia, mienendo na maneno tunayoyasema, mienendo yetu tunayoenenda na matendo tunayoyatenda. Ujihadhari sana na wanadamu, kwa sababu ya hali ngumu iliyopo. Watu wengi wanaweza wakakutengenezea kesi ili wapate pesa. Na wakati mwingine tunapokuwa tunatoa maneno ya kinabii, watu wengi wao waelewi, yanapomtokea ndipo anapokumbuka. Kuwa makini sana, umuombe Mungu sana leo akupe kiasi katika mambo yote unayoyafanya, uweze kujidhibiti, kujizuia na kupenda pia kuna kiasi, kwa sababu ukipenda sana unaweza ukaharibu au ukamharibu yule unayempenda. Angalia hata mtoto ukimpenda sana anakuwa taira, hawezi kujitegemea, hawezi kujisimamia. Kwa hivyo ni muhimu sana kiasi kichukue nafasi kwenye mazingira yote tunayoyaishi duniani. Pili, kiasi katika shughuli za ulimwengu. Bwana ametuweka hapa duniani tufanye kazi. Pili, tujitafutie riziki za kila aina, lakini ametutahadharisha tusipitilize. Tusipitilize. Zamani mimi nilikuwa na kesha studio, naomba, naamka saa ngapi usiku wa manane, nahitaji nisafiri, nilale natembea. Ndio maana ukuta hata magari yanagongana usiku, anasema ilikuwa ni mwendo kasi. Watu wanalalaga usingizi, wanachoka. Usifikie mahali au usifikie hatua ya kuzama moja kwa moja kwenye shughuli za dunia ukamsahau Mungu.
Ukasahau ibada. Ibada ni muhimu sana, wana wa Mungu. Hakuna kitu cha muhimu sana kama ibada. Wenzetu wameandika kwenye magari pale, swala na kazi, sala na kazi, au kazi na sala, ibada. Kuna mtu mwingine anamaliza mwaka hajamtaja hata Mungu, hajamsifu hata Mungu. Ikifika mwisho wa mwaka ndio utamuona kwenye mkesha wa mwaka mpya, amemaliza hapo. Lakini huu muda wote ambao Mungu amekupa wa siku 364 hujautumia kwa ajili ya ibada, hujashughulika na mambo, unajishughulisha na mambo yako tu, yako tu, yako tu, kujenga majengo, miradi, kupenda wake zao, kusomesha watoto, lakini Mungu kando. Mungu anatajwa siku amelazwa hospitali, ndio wanaanza kuambiwa sasa, naomba mniitie mchungaji, mniitie padri, mniitie shehe aniombee, anitakie dua ya mwisho. Usisahau muda wa ibada, usisahau muda wa maombi, usisahau kushuhudia matendo makuu ya Mungu au habari njema za ufalme wa Mungu kwenye maisha ya watu. Hiyo ni hatari kubwa sana, mwana wa Mungu. Ukisoma tena Wakorintho wa kwanza sura ya 7 ule mstari wa 31, na wale wautumiao ulimwengu huu kama hawautumii sana. Una mke, ile 29, uwe kama hauna. Mungu ametuweka duniani au kwenye ulimwengu huu tuutumie, lakini tusiutumie sana, kwa maana mambo ya ulimwengu huu yanapita. Mke pia atapita, fedha zitapita, kazi zitapita. Maisha sio kazi peke yake, maisha sio mke peke yake, maisha sio watoto peke yake, maisha sio ulimwengu huu kuutumia sana. Fanya kazi, tafuta riziki, penda mke wako, penda jamii yako, lakini ujue ya kwamba mahusiano yako na huyu Mungu na ratiba zote za maisha yako zinaongozwa na huyu Mungu, na usivuruge utaratibu wa Mungu hata kidogo. Usivuruge, kwa sababu utakapopeleka moyo wako moja kwa moja kwenye mambo ya ulimwengu, kwa mke, kwa watoto, kwa mali, kwa vitu, basi utazama moja kwa moja kiroho, na matokeo yake utakufa kabla hujatengeneza mambo yako na Mungu. Mtume Paulo analiandikia kanisa la Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6, anasema, basi tusilale usingizi kama wengine, basi tukeshe na kuwa na kiasi. Hata usingizi nao unahitaji kiasi. Huwezi kulala. Kuna wanawake wengine wanaamka saa 2, hajui mume wake anahitaji kwenda kazini, amwandalie chai au kauji, aandae mahitaji ya nyumbani asubuhi. Anageuka geuka tu, anageuka geuka kama mlango kwenye bawaba. Kuna shida nyingi sana kwenye maisha. Mstari wa 7 anasema, maana walalao usingizi hulala usiku, na pia wale wao hulewa usiku. Walalao usingizi hulala usiku, na pia wale wao hulewa usiku. 8, mstari wa 8. Lakini sisi tulio wa mchana tuwe na kiasi, hadi tukijivika kifuani imani, upendo na chepeo yetu iwe tumaini la wokovu. Usihangaishwe sana na shughuli za dunia, kwa kuwa kiasi katika hayo, ili mbegu yako imee vizuri. Zingatia sana jambo hili.
Kuna maneno yanasema hivi, niwahi kufundisha, pesa haitafutwi, pesa inawekewa mtego. Ndio maana wenzetu wameweka mitego mpaka kwenye simu humu ili inase pesa yako. Sawa, wewe una uwezo wa kuingia kwenye simu ili unase pesa zangu, lakini ni mtego gani uliojitengenezea ili upate pesa? Nimezungumza habari ya mifumo au mfumo. Ukishatengeneza mfumo ndio unaoasisi au unao generate income au unaotengeneza mapato. Kwa mfano pale nyumbani kwako umeshaweka mtego wa genge, weka mtego wa genge. Lile genge, mtu mwingine anaweza akawa na mawazo kwamba anatafuta pesa, ameweka mtego wa pesa. Kuna kijiji kinaitwa mtego wa noti. Sasa sijaelewa hizo noti walikuwa wanatega nini, lakini nataka nikuambie chochote unachokifanya lazima kiwe kimewekewa mtego, ndio kiasi chenyewe cha kuzuia ile pesa baada ya kupitiliza iende upande wa pili, inakuja inanasa pale. Umelimalima tumboga mboga pale nyumbani, umejizuia pale. Ungepanda maua, lakini umeweka tumboga mboga. Kuna majirani zako ambao hawana hata akili ya kulima, tayari umenasa noti. Kwa maisha ya kiasi yanakusaidia kufanya vitu vingine ambavyo watu wengine hawafanyi. Kuna mwingine anaamka asubuhi anawaza kula, kunywa chai, kutembea, hana kiasi. Miguu yake ni kama mbwa. Samahani nikitumia lugha hiyo, sitaki kukuudhi, lakini natoa mfano. Mbwa asiyedhibitiwa nyumbani hutoroka na kuanza kuzunguka kwenye majarara. Anatafuta nini? Anatafuta chakula. Kwa sababu gani? Hana mlishaji. Lakini sisi hatuwezi kushinda, tunazurura zurura mara kwa fulani upo, eti nimeenda kumwamkia. Una kiasi. Unakuta wenzio wanachoma vitumbua, unaenda kuwasemesha. Unakuta mama ana genge pale anapika supu, unaenda kumsemesha. Unakuta mtu kafungua duka, unaenda kumsemesha. Kwa nini usifungue la kwako? Kwa nini usichome vitumbua vya kwako? Kwa nini usianzishe mradi wa kwako? Unaenda kuzungumzia kwenye biashara ya mwenzio. Umekosa kiasi. Mtu mwenye kiasi anajidhibiti au anajizuia ili afanye mambo mengine. Ndio maana amesema bila kiasi huwezi kufanikiwa. Kuna lugha ya Kiingereza inaitwa extravagant. Unapokuwa extravagant, huwezi kujua jinsi gani ya kutumia. Ambapo unampa mwanamke 30,000 akanunue nguo. Hanunui nguo, anafanya vitu vingine. Kesho atakwambia sina nguo. Au anaenda kupeleka kwenye kucha, au anaenda kusuka nywele. Kakosa kiasi, manake alipewa shilingi 30,000 ili anunulie nguo. Hanunui nguo, anaenda kufanya matumizi mengine ya kucha, nywele na kadhalika. Au akiona kitu kinachomfurahisha anakinunua badala ya kile ambacho alikuwa ameazimia kununua. Kakosa kiasi. Kiasi ni udhibiti katika maisha, ili usiingie kwenye mtego wa magomvi kati ya mume wako au kwenye mahusiano. Kiasi ni nidhamu. Nidhamu. Kama hatuna nidhamu ya matumizi ya pesa au ya vitu, tunakuwa tumekosa kiasi. Kiasi ni jambo la muhimu sana kwa kila Mwanadamu anayeishi chini ya jua. Haleluya. Mimi nimejifunza mambo mengi na nimejifunza kwa watu wengi. Kwa nini hawafanikiwi kwenye malengo yao? Wanakosa kiasi. Tatu, kiasi katika huduma. Mungu anataka watumishi wake wawe na kiasi. Hamaanishi kiasi katika kutumika, hapana. Anataka tusizidi kutumika hovyo hovyo, lakini tumtumikie yeye kwa bidii. Kwa lugha ya Kiingereza inaitwa zeal. Yaani ile bidii ya rohoni inaifanya hali yako ya kiasi katika huduma utumike vizuri zaidi kwa viwango vyenye ubora zaidi. Sio kupigia watu makelele na kufokafoka. Viwango vinaleta tija. Kutumika kwa kupitia karama za Roho Mtakatifu na tunda la Roho likiongoza hizo karama. Unaweza ukawa na karama lakini tunda la Roho haliongozi zile karama. Unaongozwa na akili yako, miemko, elimu ulionayo ya theolojia na kadhalika. Unaharibu watu. Tumeharibu watu wengi, wameshindwa kuelewa watumishi gani ambao tunaweza kuwafuata, imani gani tunaweza kuiamini au tukaifuata, Mungu gani ambaye tunaweza tukamwamini. Maana kila mtu anamuelezea Mungu kulingana na uwezo wake wa akili yake, kulingana na mapokeo yake. Lakini je, Mungu anatafsiriwa kupitia akili, mawazo, uzoefu? Maanake Mungu hazoeleki. Anaitwa yeye ni yeye yule jana, leo na hata milele, na mambo yake huwa ni mapya, hayana ukuukuu wala uzee. Maana yeye sio mzee, mambo yake ni mapya, na ndio maana anatufanya kuwa wapya. Mtume Paulo analiandikia kanisa la Waroma, anasema hivi, Warumi 12 mstari wa 3. Kwa maana kwa neema niliyopewa nawaambia kila mtu aliyeko kwenu asinie makuu kuliko inavyompasa kunia, bali awe na nia ya kiasi, kama Mungu alivyomgawia mtu kiasi cha imani. Kumbe tunapewa kiasi cha imani kwenye huduma, imani, kiasi cha imani, kiasi, kiasi, kiasi. 4, kwa kuwa kama vile katika mwili mmoja tuna viungo vingi, wala viungo vyote havitendi kazi moja. Kila kiungo kina mipaka yake. 5, vivyo hivyo na sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristo, na viungo kila mmoja kwa mwenzake. Kuwepo kwako mtangazaji wa zamu, na wewe unayenisikiliza, ndio kuwepo kwangu. Hii inatuonyesha kuwa hakuna hata mmoja wetu mwenye karama zote. Hayupo. Ni Yesu peke yake. Ni lazima uridhike na ile karama aliyokupa Mungu, na ndio maana anasema chochea karama iliyoko ndani yako, uitumie hiyo. Kama mimi Mungu amenipa kipaji au kipawa au karama ya uponyaji, nitaitumikia hiyo. Usitake wewe uwe nabii, usitake wewe uwe mwalimu, usitake wewe mwimbaji. Kama ni mwimbaji, utumike kwenye nafasi yako ya uimbaji. Leo waimbaji wengi wameacha kuimba, wamekuwa wachungaji, wamekuwa manabii, wamekuwa mitume. Mtume kazi yake ni kupanda makanisa, sio kukaa tu kwenye station moja hapo anajiita mtume anakusanya pesa. Ukiwa mwinjilisti, wewe nenda kazalishe, maana yake wewe ni mvunaji. Mwinjilisti kazi yake ni kuvuna mavuno kwa ajili ya shamba la Bwana.
Huwezi kuwa Yesu. Kuna watu wengine wanajifanya kuwa Yesu ndio anaohukumu watu, na Yesu hakuja kuhukumu ulimwengu, alikuja kuokoa. Sisi wengine tunatumia kuwa mahakimu, mapolisi wa kukamata watu. Kukosa kiasi. Ni lazima tujifunze kuwapa watu wengine nafasi zingine, kuwanyanyua, kunyanyua karama zao. Kuna wengine watakuwa na karama bora kukuzidi wewe, hata mchungaji wao. Mara nyingi mimi nimekuwa nikiambia hivi, mchungaji asije akadhani anajua kila kitu. Kuna watu wanajua kila kitu. Ukisimama tu anajua kabisa huu ni uyoga huu. Ukilijua jambo hili utajifunza kuwa mnyenyekevu mbele za Mungu, na ndivyo Mungu atakavyokutumia zaidi. Mimi mambo yangu huwezi kuyaelewa. Napenda sana kuwa mnyenyekevu, kuwa mtu wa kawaida. Sipendi mimi niwe na ukubwa sana, kutukuzwa. Watu wanapenda watukuzwe sana, wanyenyekewe sana, waogopwe sana. Ni kweli neno linasema astahilie hofu hofu, astahilie heshima heshima, lakini usiheshimiwe kuliko Mungu. Usiwakanyage watu kama kapeti. 4, kiasi katika haki. Mhubiri Mfalme Suleimani kwenye kitabu chake sura ya 7 mstari wa 17 anasema, usiwe mwenye haki kupita kiasi, wala usijiongezee hekima mno. Kwa nini kujiangamiza mwenyewe? Usiwe mwenye haki kupita kiasi, wala usijiongezee hekima mno, kwani kujiangamiza mwenyewe. Tunamuona Mungu anazungumza hapa, amaanishi kwamba tusiwe na haki nyingi kupitiliza. Hapana, anapenda sana tuwe na haki, lakini anachomaanisha ya kwamba tusiwe watu wa kujihesabia haki kupitiliza, kuwaona wenzio hawafai, kujisifia sana. Matokeo yake ni kujiangamiza. Watu wengi wamejiangamiza kwa sababu ya kupenda sifa, kupenda kunyanyuliwa, kuinuliwa. Wakikunyanyua, wakakuinua, wakakubeba, siku wakikuchoka wanakutupa chini. Bwana Yesu alitoa mfano wa mtoza ushuru aliyekwenda kusali hekaluni, na pia kulikuwepo na mtu mwingine alikuwa anaitwa Farisayo. Akaanza kumwambia Mungu, mimi ni mkamilifu kuliko huyu. Usimnyoshee mwenzako kidole kimoja, vidole vitatu vinakurudia wewe. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, mimi natoa zaka, mimi nahudhuria mikesha kila wiki, mimi nahubiri sana na kadhalika. Lakini yule mtoza ushuru akasema, Bwana nirehemu mimi mwenye dhambi. Matokeo yake yakawa yule mtoza ushuru akahesabiwa haki kuliko Farisayo. Na Yesu anasema Injili ya Luka sura 18 mstari wa 14, kwa maana kila ajikwezaye atadhiriwa, naye ajidhirie atakwezwa. Usijikweze kupita kiasi, shuka shuka. Na ndio maana nasema mwaka huu ili utoboe, unahitaji vitu vingi sana: utulivu, usikivu, nidhamu, unyenyekevu, utii. Yaani usipokuwa navyo, jela inakuhusu, maisha magumu yanakuhusu, kuachwa kwenye ndoa kuna kuhusu. Ukienda mbele za Mungu au mbele za wanadamu, uwe na kiasi. Mwache Mungu akuhesabia haki mwenyewe, usijisifie mwenyewe. Maneno ya zidio, maneno ya zidio, hapakosi uovu.
Ngoja tuone ile nani ya tano. Kiasi katika kunena, katika kusema. Kitabu cha Mithali sura ya 10 mstari wa 19 anasema, katika wingi wa maneno hapakosi kuwa na maovu, bali yeye auzuiaye ulimi wake au mdomo wake hufanya akili. Kuzuia, kujidhibiti maneno, mdomo. Nimekuwa nikiwaambia wakina mama, punguza mdomo. Wanaume wengine wanakimbia ndoa zao kwa sababu ya wanawake wanaongea sana, wanaharibu mahusiano kwa sababu ya mdomo. Tunakuwa kero. Anaongea usiku wa manane, ikifika saa 9 yeye anaamka, anaanza kuongea. Kwa nini katika neno anasema uchache wa maneno hapakosi kuwa na maovu? Anasema katika wingi wa maneno. Shetani ukaribia mahali ambako kuna mtu anaongea sana, hata lile asilolijua anataka aliongee. Anamueleza mume wako, sio kueleza kwa watu. Anasema ala mume wake ni kahaba, mzinzi. Sana. Wewe yote unayatengeneza wewe na unamkaribisha muovu ili amuharibu mume wako. Muinue mume wako, msifu. Wakimuita kahaba, wewe unasema mume wangu ni mwaminifu. Utaona kama mume wako ataendelea na tabia hiyo. Unapokuwa msemaji au mzungumzaji kupitiliza, ni rahisi sana kujikwaa na ukawakwaza watu kwa ulimi wako. Lakini ukiwa si mwepesi wa maneno au kuzungumza zungumza, kila habari unataka kuchangia, kila habari unataka kusema, utakuwa umejiepusha na maovu mengi kwenye maisha yako. Mhubiri sura 5 mstari wa 2. Usiseme maneno ya ujinga kwa kinywa chako, wala moyo wako usiwe na haraka kunena mbele za Mungu. Maana Mungu yuko mbinguni na wewe upo chini. Kwa hiyo maneno yako yawe machache. Wanawauliza waombaji wanaoomba masaa 10 au masaa 6 au masaa 3 au masaa sali moja, wanaombaga nini? Neno la Mungu linasema unapoenda mbele za Mungu uwe na maneno machache, sio mengi. Mwisho utajikwaa. Nilitangulia kusema habari za ulafi, kiasi katika kula, kunywa. Kunywa divai kuna haribu akili za mtu. Sijasema usinywe. Mtume Paulo anamwandikia Timotheo mwanafunzi wake, Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 25, anazungumza vitu vingi hapa. Zamani walikuwa wanatumia mvinyo au divai kwa ajili ya tumbo, na ndani yake vilikuwa na kiwango cha kilevi. Anasema usinywe maji, unywe mvinyo au divai kwa ajili ya tumbo lako. Ilikuwa dawa, maana hazikuwepo dawa, walikuwa wanatumia mvinyo. Sijakwambia ukanywe. Paulo anamwagiza mwanafunzi wake kuhusiana na mashemasi, wazee wa kike kanisani, katika makanisa, akamwambia Timotheo wa kwanza sura 3 mstari wa 8. Vivyo hivyo mashemasi na wao wastahivu, si wenye kauli mbili, si watu wa kutumia mvinyo sana, si watu wanaotamani fedha za watu, fedha za aibu. Kiasi. Lakini sasa watu kukosa kiasi leo wanakwenda kunywa vileo mpaka wanapitiliza. Ulevi haukusaidii chochote. Kama kuonja, mimi najua ladha ya mvinyo, naijua. Haisaidii chochote, haiongezi Chochote. Haina umuhimu wowote katika mwili. Sio kila kitu unywe, sio kila kitu ule. Zuia koo lako lisimeze vitu ambavyo vinaweza vikasababisha mambo mengine. Zuia tumbo lako kujazwa na vitu ambavyo vinaweza vikachangia kuharibu afya yako. Tunza huo mwili Mungu amekupa ili uweze kumbeba Roho Mtakatifu na utaona faida. Nizungumze labda la mwisho, kiasi katika mienendo au mwenendo. Mienendo yetu, mionekano yetu, na hasa vijana wa kike au wa kiume. Tito sura ya 2 mstari wa 6, vivyo hivyo na vijana waume waonye kuwa na kiasi. Maana vijana waume huwa hawana kiasi. Jiulize kwa nini haisemi wazee au watoto, anasema vijana kwa sababu anajua kabisa vijana wengi wa kike au wa kiume waliookoka wanakosa kiasi katika ujana wao. Kwa mfano tuna ibada za jioni kila Jumapili. Sasa ukishasema vijana, ibada ya vijana, yaani mtu anataka aonyeshe jinsi anavyokatika au kata viuno. Ibada ya vijana sio kukata viuno. Mchezee Bwana mpaka nguo ivuke. Hapana. Lazima uwe na kiasi. Usiwe na mihemko kupitiliza. Cheza kwa staa, jiheshimu au mheshimu Mungu, usipitilize. Hakuna sababu ya kukesha kwenye magemu, kwenye mamuvi, kwenye masizoni, kwenye matamthilia, kwenye mipira kutwa kucha. Wanaume wengine wazee wanaenda kulala kwenye mabaa wakiangalia mpira. Mimi katika ujana wangu sijawahi kwenda kwenye eneo la mipira mimi kukesha. Kama nilikuwa napenda mpira sinaangalia kwenye TV yangu nyumbani. Eti mpira unogi mpaka aende kwenye klabu ya pombe. Kama umeokoka kweli kweli na unajua Biblia inasema nini, ujue ya kwamba kufundisha wengine, kuwahubiri wengine, kupeleka habari, kuwaombea wengine kuna kusubiria. Ukitumia vibaya ujana wako, Mungu anaweza asikutumie kwa viwango vikubwa, na unaweza ukapungukiwa na umri wako wa kuishi. Mungu alinihifadhi mimi ili nije nitumike katika kiwango hiki kwa sababu nilikuwa na kiasi, na Mungu alinitengeneza ili niweze kukusaidia. Hakuna sababu ya wewe mwana wa Mungu, hasa mabinti, kuonekana kama changudoa, kijana kuonekana kama chokoraa, binti wa kike unavaa mawigi, unavaa suruali, kucha za bandia na kadhalika. Si kwamba mimi sipendi, unatakiwa uwe natural, uhalisia wako. Mwanamke anayejipamba sana, anayejilembalemba sana, hawezi kuolewa, watu watakuogopa. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9, nimalizie hapo. Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi. Moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu wala lulu wala nguo za thamani. Hapana, utakatifu utoke ndani na Mungu atakutengeneza. Kijana, una sababu ya kunyoa yale maviduku, kusuka nywele. Unakuta kijana wa kiume amesuka nywele, ameweka heleni, ameweka na kipini kwenye pua, Anavaa vikuku kama malaya fulani hivi. Usiwaone wale waigizaji au wana mitindo wa nini au ukawahusudu. Wewe jiweke katika hali ya kawaida, wastani, kiasi. Kiasi katika mambo yote ni muhimu sana. Jitahidi kwa upande wa kila mmoja wetu kuangalia ni wapi anakosa kiasi. Kama ni kwenye vyakula, kama ni kwenye kunywa, kama ni kwenye mavazi, kama ni kwenye kujipamba, kiasi. Kama ni kwenye matumizi mabaya ya pesa, kiasi. Roho Mtakatifu atusaidie. Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi ni kama simba ungurumaye akizunguka zunguka akimtafuta mtu apate kummeza. Ibilisi anawatafuta watu waliokosa kiasi. Wewe unatakiwa uwe nyumbani au unatakiwa uwe kazini, saizi hauko kazini, unazurura tu mtaani, shetani atakukumba tu. Unatakiwa uwe nyumbani unahudumia familia yako, wewe uko barabarani unahangaika, utavunjika miguu. Kuna mtu mmoja alienda kumtongoza mke wa polisi, akamshika akamvunja miguu. Sasa na wewe usije ukavunjwa miguu huko nahangaika na wanawake. Wanawake wako wengi, wako wengi, wako wengi. Basi Mungu atusaidie tuwe na kiasi. Mungu atusaidie tujipime, tuangalie wapi tuliko kosea. Haleluya.
Amen.
Wapi ambapo tumepungukia neema ya Mungu. Kiasi ni muhimu sana kwenye mahusiano kati ya mke na mume, kwenye mahusiano kwenye jamii, kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye maisha, kwenye furaha, kwenye starehe. Kiasi. Kifika saa kurudi nyumbani, rudi nyumbani. Usikeshe kwenye mipira ukaacha ndoa yako, acha mke wako.
Amen. Barikiwa mtu wa Mungu.
Amina.
Na msikilizaji, waweza shiriki pamoja nasi kupitia namba 0767 8627 75, 0767 8627 75, 0758 55 56 44 ni namba nyingine pia ambayo unaweza ukashiriki pamoja nasi. Narudia 0758 55 56 44. Kwa hiyo mtu wa Mungu, kiasi ni tunda la Roho ambalo linajitegemea.
Yeah.
Maana tu wanasema usiwe mpole,
Kiasi.
Kiasi.
Yaani mpole kiasi, yani simuona ameainisha, amezungumza upendo. Upendo. Umeyaona hayo maneno? Upendo, imani, utu wema, fadhili, upole, kiasi. Hamaanishi kwamba upole kiasi. Kile kiasi kinajitegemea. Ndio limiti ya vitu vyote. Ukipenda kiasi, utu wema kiasi, kila kitu lazima kifike mahali kikome, kisivuke mipaka.
Kwa hiyo ndio tunda la Roho ambalo limeandikwa mwishoni, kiasi.
Kiasi. Yaani upende, utende utu wema, ufadhili, nini, vyote vinakuja vinaishia hapo. Kiasi kina vicontrol, ndio inaitwa self control.
Kiasi.
Wewe mwenyewe lazima ujidhibiti, ujizuie. Kupenda sana. Sasa wewe kila mwanaume akipita barabarani anakupigia simu, anakusimamisha. Wewe unasimama? Unaweza ukasimama?
Hapana.
Wewe umekuwa nani? Kahaba. Hata kahaba mwenyewe anazingua zingua. Hawezi kukubali kirahisi hivi hivi. Hata kama anajiuza barabarani, huwezi kumuona anatembea anasema mimi najiuza. Kuna njia nyingi anazo, anaweka mitego tu. Wewe ukiingia kwenye 18 zake umemeliwa. Umeona? Hajitangazi. Kwa kama mwanadamu anaishi lazima awe na kiasi. Kiasi kile kimuongoze, kimtawale. Ndio hali ya udhibiti, ubora inazaa tija, mafanikio. Ndio maana nimezungumza bila kiasi huwezi kufanikiwa.
Yaani ukipitiliza kwenye vitu vyote ukafanya hiki hiki, hata kazi ukifanya sana utachoka na hatimaye nguvu zako zitaisha na wala hutatumika vizuri.